Jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristu na upendo wa Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu viwe daima nanyi. My dear brothers and sisters in Christ, I salute you this beautiful morning. God is good. God is good. Are you hungry? God is good. Up, up, Jesus. Down, down, Satan. Today we are gathered here on this momentous occasion where we are having our annual general meeting and at the same time having as a way of saying God thank you for the success that we have had as an institution. We pray today for ourselves. We pray for those who finished their course year, and in a special way, ask for God's blessings this year so that He may give us a chance next year to celebrate success. Are you ready to celebrate success next year? The Form 4s, are you ready to make us proud? So we pray for that today, asking God to be and to grant us the necessary graces that we need in this course. My dear brothers and sisters, in our gospel reading today, we are being taught that the farmer is our Lord Jesus Christ. The soil is my heart, is your heart. So how disposed are we so that we can be able to grow that seed which is the word of God? We will hear it because it's an explanation of the parable of the sower. We pray to God that be planted in us today, we may continue growing and growing well in our lives. That is the word of God. We pray also who have supported us in one way or the other, personally and even communally as a school. Praying for our parents, praying for our teachers, praying also for the people of goodwill who support us here and there. We are sinners. Let us call to mind our sins so that we may be worthy to celebrate these sacred mysteries. I confess to Almighty God and to you, my brothers and sisters, that I have greatly sinned in my thoughts and in my words, in what I've done and what I failed to do, through my fault, through my fault, through my most grievous fault. Therefore I ask Blessed Mary, Ever Virgin, all the angels and saints, and to you, my brothers and sisters, may the Almighty God have mercy on us, forgive us our sins, and lead us to everlasting life. Amen.
Wako, na uwaongezee kwa huruma vipaji vya neema yako, ili wakiwa na ari katika matumaini, imani na mapendo, wadumu daima katika kuzishika kiaminifu amri zako. Kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo mwanao, anayeishi na kutawala nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu, Mungu milele na milele.
Somo la kwanza. Somo katika kitabu cha nabii Yeremia. Rudini, enyi wana waasi, asema Bwana, kwa maana ni mimi niliye Bwana wenu. Nitamtoa mtu mmoja wa mji mmoja na wawili wa ukoo mmoja, na ukawarudisha kukaa Zayuni. Hapo nitawapa wachungaji wapendezao moyo wangu, nao watawachunga kwa hekima na utaratibu. Ndipo mtakapoongezeka na kuwa wengi katika nchi, asema Bwana. Hawatasema tena, sanduku la agano la Bwana. Hawatalifikiria tena, wala hawatalikumbuka, wala hawatalihitaji, wala hawataunda jingine jipya. Wakati ule wataita Yerusalemu kiti cha enzi cha Bwana. Mataifa yote watakusanyika huko Yerusalemu kwa ajili ya jina la Bwana, wala hawatafuata tena ukaidi wa mioyo ya mibaya. Neno la Bwana.
Zaburi ya kuitikizana. Kiitikio mtasema, Bwana atatulinda kama mchungaji alilindavyo kundi lake. Bwana atatulinda kama mchungaji alilindavyo kundi lake. Bwana atatulinda kama mchungaji alilindavyo kundi lake. Bwana Bwana atatulinda kama mchungaji alilindavyo kundi lake. Enyi mataifa lisikieni, neno la Bwana litangazeni katika pwani za mbali, semeni aliyemtawanya atamlinda kama mchungaji alilindavyo kundi lake.
Atamopoa katika mkono wa mtu mwenye nguvu, watakuza na kupaza sauti kwa shangwe juu ya mlima Sioni, wataukimbilia wema wa Bwana. Hapo binti watafurahi kwa kucheza ngoma, wazee vile. Nitaigeuza huzuni yao kuwa changamko na kuwafurahisha baada ya mateso yao. Narudia hapo. Bwana atatulinda kama mchungaji alilindavyo kundi lake.
Hadi 23. Wakati ule Yesu aliwaambia wafuasi wake, "Haya, ninyi usikilizeni mfano wa mpanzi. Mtu akilisikia neno la ufalme asilitunze moyoni, mwovu anamjia, anakanyanga ilivyopandwa moyoni mwake. Kwake mbegu imeanguka kando ya njia. Mbegu imeanguka kwenye mchangarawe ni mfano wa watu wasiosikia neno, akalipokea mara kwa furaha, lakini hana mizizi ndani yake. Basi hudumu. Panapotokea upinzani au madhulumu kwa ajili ya neno, anakwama mara. Mbegu imeanguka katika kati ya miiba ni mfano wa mtu anayesikia neno, lakini shughuli za dunia na ugharai wa mali huisonga neno, naye atoaye mavuno. Mbegu imeanguka katika udongo wenye rutuba ni mfano wa mtu anayesikia neno na kuliwaza moyoni, akaanza na kutoa matunda, huyu 100 na huyu 60 na huyu 30. Injili ya Bwana.
Sisters in Christ, good morning. Good morning. Good morning, class. How are you?
Up, up, Jesus. Down, down, Satan. Down, down, Satan. Down, down, Satan. Are you happy today? Are you happy? What makes you happy? Because simply we have come to celebrate. Si ndio? Tumekuja kufanya nini? Tumekuja kufanya nini? Tumefika kwa sherehe, si ndio? Tumekuja kufanya nini? Kusherehekea, si ndio? Kwa sherehe tumefika. Ni hivyo sasa, ni hivyo, ni hivyo, ni hivyo, ni hivyo. It's nice for us to be here. Pande hii siwasikii. It's nice for us to be here. It's wonderful for us to be here. It's nice. It's wa. It's na na na. It's wa wa wa. It's wa. It's na. It's wa. It's wa. It's na. It's mwa. So today, as I began by saying, we are gathered here so that we can simply celebrate success. We are celebrating what? Success. We are thanking God for He has enabled us as an institution, and even for different people who are here and some who are not here, that God gave them a chance to achieve so that He can give us a reason to be here. Si tumesema tumefurahi. All that, it's a blend of different efforts. Kuna wale watu ambao wamechangia towards that success. Sawa sawa. Ni kweli ama ni uongo? Ni kweli kuna watu wamechangia what? That success. Si ndio? Aya, nikitaja mnasema fire. Sawa sawa? Aya, our principal? Nabwe, our principal? Chairman wa mbondi? Mbondi members? Mbondi members? Our teachers? Hapo mnaenda low nabwe. Our teachers? Our support staff? Mimi? Ai, hapo hamjaongezea volume. So we have come because, most importantly, our parents. Hiyo tuseme mara tatu, si ndio? Mara tatu, tuseme tusiseme? Our parents, wazazi wetu, aciari wetu, we are happy for them, si ndio? Yeah. I told you it's a blend of watu wengi wameweza kuchangia so that we can be celebrating this day with the same, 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 same energy that, of course, read from the book of Prophet Jeremiah. We see the Israelites in their dark period. In their dark what? Period. Unajua katika maisha ya mwanadamu kuna nyakati tofauti. Kuna wakati wa kufurahi na kuna wakati wa kufanya nini? Wa kukasirika, si ndio? Are we together? Kuna wakati wa kufurahi na wakati wa nini? Wa kukasirika. Kuna wakati ambapo watu hukuwa wamewekwa katika kiwango fulani na kuna wakati mwingine huwa wanashushwa. Si ni kweli? Kuna wakati ambapo people normally celebrate success and also we normally have periods, nyakati ambazo watu hukuwa chini. Now, Prophet Jeremiah addresses the Israelites during their dark period, wakati ambapo walikuwa chini. Na walikuwa chini sababu gani? Walikuwa chini sababu walikuwa wamemuasi Mungu. Walikuwa wameacha Mungu. Walikuwa wamekataa kufuata zile sheria ambazo Mungu alikuwa amewawekea. Simply, they had refused anything to do with God. Lakini Mungu ambaye ni Yahweh, aliyewatoa Misri, aliyekuwa anawapenda, aliyekuwa na mpango muhimu katika maisha yao, hakuwasahau.
Hakuwaachilia hata kama walikuwa wamemsahau au kumwasi. God did not leave the Israelites, semeni, alone. He didn't leave them alone. So today, through Prophet Jeremiah, he gives them three promises. How many? How many? Ngapi? Tatu. Number one, in their darkest moments, when they were down, God promises them that number one, he will give them shepherds. He will give them what? Aye, are you asleep? Good morning, class. I will give you what? Semeni shepherds. Kai kwa nguvu na abwe. I will give you what? Shepherds. Yes. Pastores dabo vobis. I will give you shepherds after my own heart. And of course, that promise was fulfilled through the coming of our Lord Jesus Christ, who automatically became the good shepherd. Sawa sawa. Number two, he promises them that wirane, that the covenant, ile ahadi aliyokuwa nayo kati yao na kati yake na wana wa Israeli, haitakuwa imeandikwa tena katika mawe. The center of concern will no longer be the Ark of the Covenant, but everything will be scripted in the people's hearts. Mambo yote yatakuwa yameandikwa katika roho za wanadamu. Number three, he elevated the status of Jerusalem. Akasema, Jerusalem will be a center of attention. It will be central to all people of the world. My dear brothers and sisters, in our lives as human beings, we normally face a lot. But let us ask ourselves, what drifts us away from God? Do we seek God because we are in need, such that when we are not in need, we are not interested in Him? Do we? Do we see God at our lowest moments, such that when we are elevated, we forget Him? Do we want to behave like the Israelites? It's a calling today. It's a calling today that katika maisha yetu tuweze kubadilisha mwelekeo au mtazamo wetu towards God. We be faithful just as God is faithful. God was faithful from the beginning. He continues being faithful even now and will continue being faithful forever. We too are being given that call. Tunapatiwa huo mwito pia sisi tuweze kuwa waaminifu kama Mungu. At least we draw from Him that we ought to be faithful. We ought to be faithful. Bwana Yesu asifiwe. Secondly, in our gospel reading, it's an explanation of the parable of the sower. Have you come across with that parable? Have you come across with that parable? Hello? Hello? The parable of the, huko siwasikii. The parable of the sower. The parable of the sower gives us an illustration of how a farmer went to sow seeds. Sowing is different from planting directly to the soil. Sowing means throwing such that the seeds can germinate in whatever place that they have been cast into. Now, Jesus Christ gives us four possibilities of where the seeds fell. Number one, we are normally told by Christ that some seeds fell along the path. Some seeds fell along the, that is number two. Other seeds fell on a rocky ground. On a rocky, that is number, Kai, hello, that is number three. Other seeds fell on a thorny ground. On a thorny, that is number, and other seeds fell on a very fertile land that they were able to germinate and grow well.
They fell on a fertile ground. Are we together? How many possibilities? Four. How many? Number one, some seeds fell on the. Other seeds fell on a rocky. Other seeds fell in a thorny ground. Si ndio? And other seeds fell on a very fertile what? Now, my dear friends, Christ today is giving us an explanation of how those seeds fell and what it means in our lives as Christians. As I began by saying, the farmer is God. The farmer is Jesus Christ. The seed is the word of God. And number three, the land, the ground is my heart, is your heart. Now, how disposed are we so that we can be able to receive the word of God and it may be effective in our lives? How disposed are we? Is your heart a thorny ground? Is it a path whereby the seeds are just eaten by the birds of the air? Is your heart a rocky ground? Is it? Or it is a fertile land? Putting it into context, we are students. In this case, since we are students, the farmer becomes the teacher. God is good. God is good. In this case, the farmer becomes the teacher. Are we together? The seed that is being sown are the fruits that we are celebrating today, the fruits of education. And the soil becomes you who are looking at me. The teachers normally plant. They normally sow those seeds. But how disposed are we so that we can be able to receive well whatever we are being taught? Our hearts disposed? Are our minds open so that we can be able to receive whatever we are being taught? Roho zetu zimefunguka na akili zetu kumakinika ili tuweze kupokea yale ambao tunafunzwa. So huu ni mwaliko ambao tunapewa sisi sote kama wanafunzi. Tunafaa kutumia macho kutazama yale ambayo tunafunzwa. Tunafaa kutumia masikio kuweza kuyapokea vema yale ambayo tunafanya nini? Tunafunzwa. God is good. Hello. Tunafaa tutumie nini? Tunafaa tutumie nini? Macho. Na nini ingine? Masikio. God is good all the time. Good. Now, as I conclude, Pope Francis once he was asked by journalists, who is his favorite saint? Pope Francis replied by saying that his favorite saint is Saint Joseph. Saint who? Saint who? Saint Joseph, the husband of Mary. Upon being asked why, that it is only during Joseph's sleep, akiwa amelala, that God was able to communicate his will to him. He even said that in his room, he had a picture of the sleeping Joseph. Mtakatifu Yusufu ambaye amefanya nini? Amelala. He was his favorite saint. When he was asked why, he said, simply because God communicated his will to Joseph during his sleep. How and how does it apply to us? Number one, God appeared to Joseph the first time in a dream through an angel when he was being told not to be afraid to take Mary as his wife. Number two, Saint Joseph was appeared to by an angel, secondly, when there was a threat to kill baby Jesus. The angel of the Lord appeared to Joseph in a dream and he told him, "Take Mary and Jesus your son and go to a far distant land where you will find your security," in a dream. Number three, when Herod died, Was seeking after Christ, the angel of the Lord appeared to Joseph again in a dream, and he told him that he should take Mary and Christ back to Israel. And the fourth time that the angel of the Lord appeared to Joseph, he told him that they ought to change the route. Simply, the angel of the Lord appeared to Joseph during his sleep. Now, my dear brothers and sisters, in this life, let's assume, assuming we are asleep and we are dreaming, we are dreaming. God has positioned some people in our lives who are angels. Kuna malaika wale ambao Mungu ameweka katika maisha yetu ili waweze kutuelekeza vile ambavyo Mungu anataka. They are there to communicate God's will. They are maybe teachers, parents, our support staff, people of goodwill who normally support us in one way or the other. Now, each and every time that the angel of the Lord appeared to Joseph, Joseph arose the following day and acted in obedience. Are we obedient to adhere to what those angels of the Lord are telling us? You know, sometimes we students can fall in a deception ya kuona as if, in as much as we are being told things maybe by our parents, maybe by our teachers, we tend to assume. Some of us hata tunafikianga mahali kuona as if we are older than our parents. We are experienced than our parents. Kai kamwekuru utibio kamenya. Kai kamukuru utibio kagita atia kamenya. They are older than us. They are angels that God has positioned in our lives to communicate God's will. We ought to listen to them and act in obedience. God is good. God is good. Lazima, inatupasa sisi kama wanafunzi au watu ambao wanakuwa kuweza kusikiliza hawa watu, because those are angels of God. Are our parents angels? They are angels of God. Are they? Are they? Are our parents angels of God sent to communicate God's will in our lives? Are our teachers angels? Hello? Hello? Mmeenda chini. Hello? Hello? Are our teachers angels who have been sent by God to communicate His will in our lives? Are we ready to listen to them? Because if at all we are disposed and we have opened our ears to listen to what we are being told, then we'll give others a celebration to celebrate our success. So we pray today, asking for God's favors, asking for His blessings in our institutions and to us and even our parents, kenda Murungu endelea gututharima na atwonekanire. Aciari betu ibwega sana nontu bwa kugwatira ana ba. Mnawapenda je? Do you love them? Do you? Do you love them? Wazazi, hawa watoto ni kama wako na njama ama hawapendi. Ibu bendete loi? Mnawapenda? Tuwapigie makofi jameni. Ibwega sana aciari. You normally sacrifice a lot for these people. Na mnakaa poa, by the way. You look good. You look good. Jipigeni makofi. Luku nayo mmepiga na ikafanya nini? Ikakubali na ikatikia. Sawa sawa. Do you love your parents? Do you love them? Wazazi fire. Wazazi fire. Aciari bukwigua, wanasema hawajasikia kitu. Wazazi fire. Ai, hii hata mmeharibu. So, we pray for them. Are we together? We pray for them ili Mungu aendelee kuwapea nguvu, si ndio? I know it is every dream, it is the dream of every one of us. You surprise your parents, si ndio? Unataka kufanya nini ukikuwa mkubwa? When you achieve, you support them, number one, si ndio? Is it in your bucket list? Is it in your bucket list to support them? To make them proud? Ai, surely. Hamuongei. Are you ready to make them proud? Are you ready? Are you ready to make this great institution proud? Are you ready? Are you preparing? Are you preparing? So, we pray for those efforts.
Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. Tusimame kwa sala ya waamini. Present the prayers of the faithful on behalf of others. Kindly, you can come forward. Mwanafunzi, mwalimu, tujongee mbele tafadhali kwa ajili ya sala ya waamini. Yeah. Ee Mungu Mwenyezi wa milele, tunakushukuru kwa ajili ya kipaji cha siku ya leo. Asante sana kwa kutuwezesha ili tuweze kusherehekea matokeo mazuri ya mwaka uliopita, na vile vile kuweza kukutana kujadiliana, wazazi, walimu na pia wanafunzi kwa ajili ya siku zetu za usoni. Tunakuomba, Ee Mungu, nguvu yako iweze kutuelekeza siku ya leo, kutuwezesha kwa yale yote ambayo tunapanga na yale yote tunafanyia kazi ili kuweza kuyatimiza. Roho wako Mtakatifu atuongoze vema katika hii safari. Ee Bwana, tunakuomba utusikie.
God our Father, we thank you for this school and especially for the candidate, those who finished last year and whom we are celebrating today. Thank you, good Lord, guide them as they continue with their education. We pray in a very special way for our dear Form Fours, those who are being prepared to sit for their exam this year. May you, good Lord, be with them, enlighten their minds and their hearts, so that they will be able to grasp and understand what they will be taught. And when they are asked the questions, they will be able to answer them correctly. Lord, graciously hear us.
Lord, graciously.
Let's pray for the vocations. Dear Lord, dear Father, we thank you, we trust you, worship you, Father. Everlasting God, we pray for our generation home, my Father. Tunaombea Bwana wote walio na wito Bwana, ukawezeshe kutimiza wito wao, ukawapee neema ya kukutumikia zaidi, haswa hii generation ya sasa Bwana, katusaidie kukutumikia, tukakupende, ukatusaidie mapadri wengi, masista wengi, ili neno lako likaendelee vizuri. Lord, graciously hear us.
Prayer for the sick. Eternal Father, we pray for all those who are suffering, especially those who are sick in hospitals, in homes, even among us. We pray that, Lord, you may get to give them healing that comes from you. We also dedicate our four students who are going to this vocation of calling as priests and sisters. The Lord, you may get to enlighten their journey as they start their teachings next month. Lord.
Our Father and our God, in the name of Jesus, we lift you this morning and we honor your name. Thank you for bringing us this far. We worship you in the beauty of your holiness. We honor you in the splendor of your beauty. Our Father, there is no one like you. We have the former candidates that are joining the universities and colleges. We lift them unto you this morning and we pray the Lord will go ahead of them, provide for them in the name of Jesus, protect them from evil. At times, children mess up their lives in the colleges. It is my prayer that you protect our own and keep them focused till the end for the glory and honor of your name. We cover them with your blood and we declare their safety and they are secure in the mighty name of Jesus. Lord, graciously hear us.
Dear God, come before your presence this morning. We thank you for the gift of life. We dedicate our leaders unto you, My God, may you help them to work with justice and true. Response. Lord, graciously hear us. A prayer for thanksgiving. God the Father, God the Holy Spirit, Father Lord, we bless your name, we uplift your name. We thank you, Father, for this day, O God. Father, we lift your name for enabling us to come unto this place, O God. Father, we lift you for this great day, O God. May you, Father, be with us upon this day, O God. Response.
Sala kwa wanarika. E Mungu Baba, Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu, tunakuja mbele zako siku ya leo, tunakushukuru kwa ajili ya kipaji cha uhai. Tunawaombea wanarika, Mungu usiwaache wakapotosha na mambo ya ulimwengu. Wabariki, warejeshe katika malisho ya kijani kibichi, na hata kwa walio na wito, Mungu wabariki waweze kutimiza wito wao. Wabariki wazazi na watu wao, waone ikiwa hekima na busara kuwasaidia watoto wao katika kutimiza wito. Response.
We offer our prayer, those that we have verbalized and are still in our hearts and in through the maternal intercession of our Mother Mary, as we say, Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and the hour of our death. Amen. And we ask this through Christ our Lord. Amen. Tuketi chini sasa.
Pray, my dear brothers and sisters, That our sacrifice may be acceptable to God, Almighty God. May the Lord accept the sacrifice at my hands. The praise and glory of His name, for our good and good of all His holy church. Wale ambao wameketi, tusimame. Tusimame. Ee Mungu, ulikamilisha kafara mbalimbali za sheria ya zamani kwa njia ya sadaka ya pekee ya Kristo. Uipokee sadaka hii kutoka kwa watumishi wako waaminifu, uibariki na kuitakatifuza kama ulivyoibariki sadaka ya Abeli, ili kile alichokutolea kila mmoja wetu kwa heshima ya adhama yako kifae kwa wokovu wa wote, kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Bwana awe nanyi. Inueni mioyo. Tumshukuru Bwana Mungu wetu. Kweli ni vema na haki, tendo la kufaa na la kuleta wokovu, tukushukuru wewe daima na popote, E Baba uliye mtakatifu, kwa njia ya mwanao mpenzi Yesu Kristo, neno wako ambaye kwa njia yake uliumba vitu vyote. Ndiye uliyemtuma kwetu kama Mwokozi na Mkombozi. Akafanyika mwili kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, akazaliwa na Bikira. Kwa kuwa alitaka kutimiza mapenzi yako na kukupatia taifa takatifu, alipanua mkono yake alipoteswa msalabani, ili aangamize mauti na kudhihirisha ufufuko. Kwa sababu hiyo, sisi pamoja na malaika na watakatifu wote tunatangaza utukufu wako tukisema kwa sauti moja. Na chemichemi ya utakatifu wote. Tunakuomba vitakatifuze vipaji hivi kwa nguvu ya Roho wako, ili viwe kwetu mwili na damu ya Bwana wetu Yesu Kristo. Yeye alipotolewa na kuingia katika hiari ya katika mateso yake, alitoa mkate na akikushukuru aliumega na akawapa wafuasi wake akisema, "Twaeni mle nyote, huu ndio mwili wangu utakaotolewa kwa ajili yenu." Vivyo hivyo, baada ya kula, akitoa kikombe na kukushukuru tena, aliwapa wafuasi wake akisema, "Twaeni mnywe nyote, hiki ndicho kikombe cha damu yangu, damu ya agano jipya na milele, itakayomwagika kwa ajili yenu na kwa ajili ya wengi kwa maondoleo ya dhambi. Fanyeni hivi kwa kunikumbuka mimi." Fumbo la imani.
Wa kifo na ufufuko wake mwanao, tunakutolea mkate wa uzima na kikombe cha wokovu. Tunakushukuru kwa kuwa umetustahilisha kusimama mbele yako na kutumikia. Pia tunakusihi kwa unyenyekevu, ili kwa kushiriki mwili na damu ya Kristo tukusanywe na Roho Mtakatifu tupate kuwa jamaa moja.
E Bwana, ulikumbuke kanisa lako lililoenea popote duniani, tukamilishe katika mapendo, pamoja na Baba Mtakatifu wetu Leo wa 14 na askofu wetu Jackson Murugara na waklero wote. Wakumbuke pia ndugu zetu waliofariki dunia wakiwa na tumaini la ufufuko, na marehemu wote waliofariki dunia katika huruma yako, wapokee kwenye nuru ya uso wako. Tunakuomba utuhurumie sisi sote, ili pamoja na Maria Bikira mwenye heri, mama wa Mungu, Mtakatifu Yusufu mume wake huo Bikira, mitume wenye heri na watakatifu wote waliokupendeza tangu kale, tustahili kushiriki uzima wa milele na kukutukuza na kukusifu kwa njia ya mwanao Yesu Kristo.
Kwa njia ya na pamoja naye na ndani yake, wewe Mungu Baba Mwenyezi, katika umoja wa Roho Mtakatifu, unapata heshima na utukufu wote milele na milele. Kwa kulitii agizo lake Mwokozi na tukifuata mafundisho yake ya kimungu, tunathubutu kusema: Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyosamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuokoe maovuni. Ee Bwana, tunakuomba utuokoe katika maovu yote, utujalie kwa wema amani maishani mwetu, kusudi kwa msaada wa huruma yako tuokolewe daima na dhambi, wala tusifadhaishwe na jambo lolote, tunapotazamia tumaini lenye heri na ujio wa Mwokozi wetu Yesu Kristo.
Kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele.
Ee Bwana Yesu Kristo, uliyewaambia mitume wako, amani nawachieni, amani yangu nawapa, usizitazame dhambi zetu, ila tu imani ya kanisa lako. Upende kulijalia amani na umoja kama yalivyo mapenzi yako, unaishi na kutawala milele na milele.
Amina.
Amani ya Bwana iwe daima nanyi.
Iwe rohoni mwako.
Mpeane amani.
Tazama mwana kondoo wa Mungu, dhambi za ulimwengu. Heri yao walioalikwa kwenye karamu ya mwana kondoo.
E Bwana, hustahili ungivyo kwangu, lakini sema neno tu na roho yangu itapona. Ni wakati wa kupokea komunyo takatifu. Wale ambao wamejitayarisha wajongee mbele.
Tunakuomba kwa wema wako, uwe nasi, taifa lako na sisi uliotulisha mafumbo ya mbinguni. Utufanye tuondokane na maisha ya zamani, tuingie katika upya uzima. Kwa njia ya Kristu Bwana wetu. Tuseme sote amina. Amina. Bwana awe nanyi. Mwenyezi Mungu awabariki, Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Enendeni kwa amani, ibada yetu ya misa imekwisha.